Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Msanii mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz weekend hii iliyomalizika alikuwa katika ofisi kuu za YouTube pale nchini Marekani, yani makao makuu, alipokwenda kuwatembelea. Na baada ya Diamond kuposti moja ya picha akiwa katika ofisi hizo za YouTube, meneja wake Sallam SK alikomenti huku akimshutumu kuwa ameenda kununua viewers, na Diamond bila kusita alimjibu kuwa YouTube wamemkubalia kupata viewers milioni 5 ndani ya masaa 5 tu katika video mpya itakayofuata ya Baila. Ingawa ilionekana kuwa kama ni utani kati ya Diamond Platnumz na meneja wake, Diamond alipoposti picha hiyo aliandika pale chini kwamba successful meeting with YouTube at their headquarters yesterday. You all can't wait for this. I can't wait as well. Los Angeles, don't forget we meet at Los Global tonight. Na baadaye kidogo meneja wake Diamond Platnumz Sallam SK alikomenti pale chini kwa kumwambia kwamba umeenda kununua viewers tu wewe, tunakujua. Baada muda kidogo Diamond Platnumz alimjibu na kumwambia kwamba tulia, Baila within 5 hours 5 million viewers, akimaanisha kwamba video yake mpya ambayo ana mpango wa kuitoa ya Baila basi ndani ya masaa 5 itaingiza viewers milioni 5, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana na kusema kwamba Diamond Platnumz atawafunika wengi sana hapa Bongo, yani wasanii wa Bongo Flava. Na hicho ni kitu ambacho kimehappen weekend hii hapa iliyomalizika. Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alex Santo ndio mimi nakipenda, ni The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.